Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa hapa Kidoti Markazi, na tunaendelea kwa muda huu na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi kama unavyoonekana hapo. Na ikiwa unao mkarara huu, basi ni vyema ukipata nafasi kuwa nao ili uone kile tunachoendelea nacho na kizidi kukaa kwenye akili yako. Na tunaendelea na somo hili linalohusiana na funga, kwa sababu Waislamu tulio wengi huwa tunafanya makosa, jambo ambalo limeletwa kwetu ili tupate kuwa ni wacha Mungu, yani Ramadhani, kwa maana tukiwa cha Mungu tutapata pepo, lakini huwa hatulisomei mpaka inafika Ramadhani, unaingia unatoka, huna mabadiliko yoyote, unasubiri nyingine, unaingia unatoka, huna mabadiliko yoyote. Hamu yako ilikuwa ni kula, na ikimalizika kuvaa na kula tena basi. Sasa ni vyema tukafuatana na darasa hizi hatua kwa hatua, ili ikifika hii Ramadhani na Mungu katufikisha tukiwa wazima, basi tuifanyie haki Ramadhani na tuufanyie haki muda wetu, tumwachie Mungu kama ni Mungu apitishe rehema zake, lakini iwe tumekuwa na uelewa kiasi kikubwa. Sasa leo hii tunaondokea ukurasa namba 32 tukiwa kwenye saumul musafiri, funga ya msafiri. Saumul musafiri, funga ya mtu msafiri. Ndani ya mlango huu mfupi utakuwa una masala mawili, na kila moja kati ya masuala hayo litakuwa lina matoto yake. Kwa hiyo unatakikana usikilize kwa umakini kabisa, usije ukala mchana kumbe wewe si wa kula mchana. Sasa swali letu la awali linauliza hivi: madha yushtaratu lilfitri fi safari, ni yepi ambayo yanashartishwa kufungua kwa safari? Ni yepi ambayo yanashartishwa kula mchana kwa ajili ya safari? Ni yepi ambayo yanashartishwa kula mchana kwa ajili ya safari? Hilo ilikuwa ni swala. Ni yepi ambayo yanashartishwa kula mchana kwa ajili ya safari? Yaani wewe ni msafiri, ili ule mchana kutakuwa kuna masharti yepi? Tumefahamiana hapo eh? Jim, jawabu: an yakuna safaran tawila, safari iwe ni refu, tablughu 48 maila, inayofikia maili 48. Ili uweze kufungua, yani kula mchana kama ni msafiri, basi sharti ya kwanza an yakuna safaran tawila, iwe hiyo safari yako ni safari refu, tablughu 48 milan au mailan, ni safari ambayo inafikia meli 48. Umefahamiana eh? An yakuna safaran tawila, iwe ni safari refu, tablughu, inayofikiria 48 milan, meli 48, au 81 kilomitra, au iwe ni safari inayofikia kilomita 81 au wengine wamesema 83. Safari kama hiyo kwa wewe msafiri inajuzu kula mchana. Wa an yujawiza albalada, na aupite mji yule msafiri ili aweze kufungua. Wa an yujawiza albalada, na aupite mji ule mji alio ule, iwe keshatokana nao. Wa mattasala bihi, na kilichoshikamana na mji ule, min binain, nayo ni majengo. Tutoe mfano, tujalie mimi ndo nipo hapa Kidoti, ninataka kusafiri kwenda Pemba, lakini ndo hapana budi niende na mjini huko nikapande ndege au meli. Nitazingatiwa hivi sasa ni msafiri halali, kwa vile safari ya kwenda Pemba inakamilisha masafa haya na zaidi. Nitazingatiwa mimi ni msafiri halali pale ambapo nitatoka kwenye maeneo ya Kidoti hii na yale yaliyoshikamana na mji huu katika vitongoji jirani. Ina maana kwa hapa nilipo nikifika hapo, kwa vile nina miji miwili kwa hapa, ina maana nikifika maeneo ya Fukuchani huko, mimi nishakuwa msafiri wa kupunguza swala, lakini hata wa kutokufunga, lakini kwa masharti yanayokuja. Tumefahamiana? Tunasema kwamba swali la kwanza linauliza hivi: ni yepi yanayoshartishwa kula mchana kwa mtu msafiri? Yaani ili ale mchana kutakuwa kuna sharti zipi? Jim, jawabu: an yakuna safaran tawila, iwe ni safari refu, tablughu 48 milan, inafikilia meli 48, au 81 kilomitra, au iwe ni safari inayofikia kilomita 81, au wengine wamesema 83 kwenda mbele. Lakini vile vile wa an yujawiza albalada, au pite ule mji anaoishi, wa mattasala bihi, na chenye kushikamana na ule mji, ayapite yale majumba ya pale anapokaa na mazingira ya pale, min binai, nao ni majengo. Ndiyo tukatoa mfano, wewe mtu wa Kidoti unasafiri kwenda Pemba au kwenda Dar es Salaam, kwa hapa ulipo unazingatiwa ni msafiri, unaweza ukala mchana kwa sharti la awali kwanza, utakapokuwa umeshaondoka kwenye mji huu unaitwa Kidoti na majumba yaliyoshikamana na mji huu wa Kidoti. Tumefahamiana? Wa alla yakuna safaruhu, na wala isiwe safari yake safara maasiyatin, ni safari ya maasi, inda aljumhuri, mbele ya kundi kubwa la wanazuoni. Wao wanasema ili ijuzu kula mchana kwa msafiri pamoja na kuwa safari yake ni refu. Tumefahamiana, na tayari amesha ondokana na ule mji na kilichoshikamana na mji katika majumba, lakini pia safari yake iwe ni safari ya nini? Ya halali, isije ikawa safaruhu safara maasia, isije ikawa safari yake ni safari ya nini? Maasi inda aljumhuri. Ina maana kundi kubwa liko hivyo, madhehebi tatu. Imamu Abu Hanifa yeye ana muono mwingine, lakini kauli jumhuri kwa hapa tutaizingatia kuwa ni hoja. Safari yake isije ikawa anamfuatia mwanamume kwenda kuzini au mwanamke au kwenda kuua au jambazi au wizi na kadhalika. Wa alla yakuna kasdun bisafarihi, wala isije ikawa makusudio kwa ile safari yake atahayula anil fitri, kufanya ujanja wa kula mchana. Nchi za nje huko wako watu kwa sababu ya kuogopa njaa husafiri ili wawe wasafiri mwezi mzima, anakimbia ili akaweze kula mchana na kulipa, huyo hana dhamira. Kwa hiyo ili ikubalike kula mchana kisheria na mwenye kula mchana awe hana makosa, alla yakuna kasdun bisafarihi, isiwe kusudio la safari yake atahayula anil fitri, ni kufanya ujanja wa kula mchana. Tumefahamiana eh? Vile vile katika kulijibu swali hilo, yajuzu alfitru lilmusafiri, inajuzu kula mchana kwa msafiri biitifaqi lumma, kwa itifaki ya umma wote wanakubaliana, msafiri safari refu anaruhusika kula mchana. Sawaun, sawasawa, kana kadiran ala siyami, akawa ni mwenye kuweza juu ya kufunga, am ajizan, au ni mwenye kushindwa juu ya kufunga. Wasawaan, na sawasawa, shaka alaihi saumu au lam yashuka, ikawa ile saumu imempa shida au haikumpa nini shida. Linalozingatiwa hapa ni thamani ya safari. Hata ile safari iwe utaruka kwa ndege kutoka Pemba, uwe utaruka kwa ndege kutoka Pemba dakika 27 tu unatumia hapo eh? Ukawa ushafika hapa, basi kwa vile umesafiri, ukiingia ndani ya ndege tu unaweza ukala vileja vitakavyotolewa na chupa ya maji. Lakini ifahamike, usije ukaharakia, usikilize maelezo yote kwa kina. Tumefahamiana eh? Maelezo yote tunasisitiza yasikilizwe kwa kina. Asije akawa mtu inaanza alfajiri yeye hajakuwa ni msafiri. Ili safari hii iruhusike, iwe safari yako umeianza kabla ya muda wa kufunga, we ushakuwa msafiri. Hapa unaruhusika hata kama huna tatizo kuacha kutia nia ya kufunga. Ama yule ambaye asubuhi ndo anatafuta meli, anatafuta ndege, akasafiri, muda wa kufunga yeye ilikuwa yuko nyumbani, huyu anatakikana anuilie kufunga tokea alfajiri. Nini tokea kabla ya nini? Alfajiri. Tumefahamiana? Huyu anatakikana anuilie kufunga kabla ya nini? Alfajiri. Ikija ikimpa shida kwa safari, anaruhusika kula. Lakini yule anayeruhusika kuachania kufunga kabisa ni yule ambaye kabla hajasafiri, ni yule ambaye alisafiri na muda wa alianza safari yake muda wa kufunga bado, yani ule muda wa mwisho bado haijafika alfajiri, kwa maana kabla alfajiri kisha kuwepo safarini. Nitoe mfano mwepesi. Mimi ninapokwenda Pemba huwa ninaondoka saa 10:15, huwa bado muda wa kufunga haujamalizika, au sio? Haijachomoza alfajiri. Tumefahamiana? Huwa haijachomoza nini? Sasa kama nimesadifu safari hiyo ndani ya Ramadhani, ninaruhusika mimi kuachania moja kwa moja ya kufunga. Nikifika melini ninajificha, ninakunywa soda au maji. Sheria inaniruhusu hivyo. Lakini yule aliondoka mjini kesha swali au kaondoka mjini muda wa kufunga umemfikia nyumbani, huyo anatakikana anuilie kufunga. Atakapoanza safari yake na ikampa shida, basi ana ruhusa ya kula mchana, lakini yeye anuilie swaumu kabisa. Tumefahamiana hapo eh?
Kidogo. Natakiwa uwepo karibu. Aya, tunaendelea kidogo. Man azama ala safari, mtu atakayeazimia kusafiri, fi Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, fa innahu la yanwi alfitra, hakika yeye hanuilii kula mchana, hata yusafira, mpaka asafiri. Wala yuftiru, wala hafungui almusafiri, ule msafiri, illa baada khurujihi, isipokuwa baada ya kutoka kwake kwenye ule mji, kama tulivyoeleza, wa mufarakati buyuti qaryatihi al-amira, na kuwacha mji wake ule wenye jengo. Tumefahamiana eh? Ina maana kama mfano niliotoa mimi, nikianza kufika Fukuchani hapo itakuwa tayari ni msafiri wa kupunguza swala, lakini pia wa kuweza kula mchana. Lakini ifahamike, man azama, mtu mwenye kuazimia, ala safari, juu ya safari, juu ya kusafiri, fi Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, fa innahu la yanwi alfitra, hakika yeye hakusudii kufungua, kwa maana asifungue hata yusafira, mpaka asafiri, na ile safari kama tulivyosema iwe inampa shida. Kama haimpi shida, bora afunge, lakini akianza kusafiri sawa, ruhusa ipo, lakini bora kufunga eh? Wantasumu khairul lakum, hata kama unaumwa umwa uko safarini, kufunga ni nini? Ni bora kwenu. Wala yuftiru almusafiru, wala hafungui msafiri, illa baada khurujihi, isipokuwa baada ya kutoka kwake kwenye mji wake, hata kama majumba ya kwao anayaona yale. Tumefahamiana eh? Mimi nikiwa ninaenda Pemba, tukifika hapo msikiti huu huwa ninauona mkubwa huu eh? Na bati lake jekundu, unaona kwetu kule, lakini tunakwenda wapi? Mjini. Meli inakupitisha hapo. Wa mufarakati buyuti qaryatihi, na kuyaacha majumba ya mji wake al-amira, ule wenye jengo, kwamba si lazima iwe hayaoni majumba ya kwao, hata kama unayaona pengine uko juu ya kilima yale kule, ule mnazi ule uko mahali fulani, haidhuru eh? Kadhalika idha gharabati shamsu, litakapozama jua, fa aftara ala al-ardhi, akafungua hapa ardhini, jua lishazama akafungua, yuko ardhini. Thumma aqla'at bihi ta'ira, kisha ndege ikaruka. Thumma aqla'at bihi ta'ira, kisha ndege ikaruka, lakini hapa keshafungua. Faraa shamsa, akaliona jua lile, utaliona lile ukiwa hapa silishazama, ukipanda juu utaliona halijazama. Dunia ni kubwa. Sasa tujalie ndege ilipojiondosha pale akaliona jua, lam yalzamhu limsaku, haimlazimu yeye tena kujizuia na kula na ale tu huko ndani ya ndege. Liannahu atamma siyama yaumihi kamila, kwani hakika yeye ameikamilisha funga ya siku yake kwa ukamilifu. Tumefahamiana eh? Haimlazimu yeye kujizuia kwa sababu ameikamilisha funga ya siku yake kwa ukamilifu. Vile vile man wasala ila baladin, mtu mwenye kufika kwenye mji, wana wal iqamata, na akakusudia kukaa fiha, ndani ya mji ule, akthara min arbaati ayamin, zaidi ya siku 4. Sikiliza vizuri, kuna siku utasafiri. Man wasala ila baladin, mtu mwenye kufika kwenye mji, wana wal iqamata, akakusudia kukaa fiha, ndani ya mji ule, akthara min arbaati ayamin, zaidi ya siku 4, zaidi ya siku 4, wajaba alaihi siyamu, italazim juu yake kufunga, inda jumhuri ahli ilmi, mbele ya kundi kubwa la watu wa ilmu. Wanasema mtu kama huyu wakati kakusudia kukaa zaidi ya siku 4 afunge, na kama kwa upande wa swala akamilishe. Tumefahamiana eh? Kwa upande wa swala pia akamilishe.
Ina maana mimi kama ninaenda Pemba mathalani mwezi wa Ramadhani, nitaruhusika kula mchana kwa siku zote nitakazokuweko Pemba, kwa sababu sina mahali maalumu ninapokaa. Nakaa sehemu ya kwanza siku tatu, ya nne asubuhi mapema ninatoka, nakwenda kukaa mbele huko Lekianga siku mbili, nina pengine ninarudi moja kwa moja, ninarudi huku ninakaa, ninarudi. Lakini kwa yule atakayesafiri na makusudio yake ni kukaa zaidi ya siku nne kwenye sehemu ile ile moja, basi huyu inamlazimu kufunga asile mchana kwa kisingizio cha safari mbele ya kundi kubwa la wanazuoni, kama ilivyokuwa kwa upande wa swala huko. Lakini manibtada asiyama, mtu mwenye kuanza kufunga, wa huwa muqimu, na hali ya kuwa yeye ni mkazi wa mji. Manibtada asiyama, mwenye kuanza kufunga, wa huwa muqimun, na hali yeye ni mkazi wa ule mji. Thumma safara, kisha akasafiri, athnaa an-nahari, kati ya mchana, jaza lahu alfitru, inajuzu kwake yeye kufungua. Lakini ndo wakati hajasafiri, nia iwe katia kabisa. Yule aliyeambiwa japo hakutia nia ni yule ambaye amesafiri kabla ya alfajiri. Yule itakayekuwa anasafiri asubuhi anuilie kufunga kabla ya wakati wa alfajiri. Na huyu mwingine safari ilitokezea ghafla, tumefahamiana eh? Ikabidi asafiri mchana na akasafiri, kwa vile keshakuwa safarini huko, inajuzu kufungua, lakini mwanzo kwanza aanze kunini? Kufunga. Peshaeleweka vizuri hapo? Haya, sasa kwa leo hii kwa muhtasari wa darasa hili tutaweka hapa ili iwe ni wepesi kwetu kukariri, na insha Allah tutakuja kumalizia mlango huu kwenye siku nyingine. Fuatana na sisi insha Allah, tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.